Jamani, pia tumetembelewa na mashehe hapa. Hebu wageni wangu naomba mpande hapa juu. Wote tu pandeni juu, pandeni juu. Ingawa nitabaki naongea kidogo na kiongozi wenu. Bwana, hebu labda kwanza ujitambulishe ni nani alafu utambulishe na wenzako.
Naam. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, mimi naitwa Ustaz Rajab Salum. Tumetokea hapo Ukonga Stakishari. Tumekuwa kuja kuwatembelea ndugu zetu katika Kristo. Nia na mazumuni kabisa kuweza kubadilishana mawazo na nini cha kufanya kwa nyakati tulizokuwa nazo. Basi mmoja mmoja katika ndugu zangu watataja majina yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikia. Na mimi kwa jina naitwa Rashid Juma. Natokea maeneo ya Stakishari, Ukonga Stakishari. Nakupendeni sana. Asanteni sana.
Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana ndugu zangu katika imani. Kwa jina langu naitwa Omar Rashidi. Nimetokea Stakishari, ni mnyenyekevu katika Kristo. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, kwa majina naitwa Bilali Saidi, natokea Ukonga Stakishari. Nafurahi sana kuja hapa kuabudu nanyi ndugu zangu katika Yesu Kristo. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Jamani, karibuni sana, tumefurahi sana. Tunajisikia kweli vizuri kwamba leo hii tunaabudu pamoja. Mungu abariki sana. Tunaweza kwenda kukaa, lakini tuomba kiongozi wenu abaki hapa niongee naye mawili matatu. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya wageni wangu hawa. Haleluya. Sheikh, kwanza jambo la kwanza, umeokoka rafiki yangu?
Naam, mimi nimeokoka, tumempokea Kristo kulingana na nyakati tulizokuwa nazo.
Umebatizwa maji mengi rafiki yangu?
Na nimeokoka na nimebatizwa. Kwa hiyo tupo lengo na mazumuni kabisa kumhubiri Kristo kwa mujibu wa Bible, kwa mujibu wa Qur'an.
Ndio.
Naam.
Asante. Hiyo ni habari nzuri.
Naam.
Ni habari nzuri. Hasa nyie mission yenu ni nini? Ujumbe mnaotaka kuwapelekea watu ni ujumbe gani?
Mimi nina zaidi ya takriban zaidi ya miaka 3 au 4 nipo na mwalimu wangu mmoja ambaye amenifundisha Islamic Eschatology, Uislamu kuhusu nyakati za mwisho, mazingira mazima yanayozungumzia ujio wa Yesu Kristo. Na haya ni maagizo ya Mungu na ni maagizo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umesoma Islamic eschatology.
Naam.
Kwenye Islamic eschatology wanaamini nini?
Islamic Eschatology inaamini kwamba nyakati za mwisho mkombozi wa ulimwengu ni Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo.
Sheikh Samani, usiongee kutoka hewani.
Naam.
Kuna aya gani inayothibitisha hayo?
Aha. Sura 43 aya 61 Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, yeye Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo ndio elimu na ndio muujiza wa nyakati za mwisho. Maneno yanaendelea ya Mungu anasema fala tamtaruna bia, wala msitie shaka, wattabiuni, nifuateni mimi Mungu, haza siratun mustaqim, hiyo ndio njia iliyokuwa imenyooka. Kwa hiyo utakapotaka kujua ulimwengu wapi unakwenda katika nyakati za mwisho, soma ujio wa Yesu Kristo kwa mujibu wa sura 43 aya 61, ndivyo inavyoelekeza.
Kwa hiyo Qur'ani inasema wasitie shaka
Tusitie shaka, yeye ndio njia na mfuate yeye ndio njia.
na wamfuate yeye, ndio njia. I say.
Naam.
Lakini shekhe, unajua Muislamu anapotaka kuwa Muislamu Kuna ile ashhadu anaitoa.
Naam. Ndio.
Amekwisha kiri ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Sasa nafasi ya Yesu iko wapi hapo?
Na aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua, kwa sababu yeye kazi kubwa ambayo alioletwa yeye sio mwanzo kwamba yeye alileta kitu kipya.
Ndio.
Na ndio maana hata katika ile sura Al-Fatiha ambayo ni sura ambayo inaitwa kama sura mama ambayo tunaitumia sana katika kuswali, aya 6 ya 7 inasema Mungu anamuelekeza aombe njia iliyokuwa imenyooka, ihdina siratal mustaqim, niongoze katika njia iliyokuwa imenyooka, siratal lazina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliokuwa umewaneemesha.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nabii Muhammad anashangaa, kumbe kuna watu walikuwa wameneemeshwa kabla yake, kuna watu waliongozwa njia kabla yake. Sasa ikiwa akawa anachanganyikiwa, hawa watu ni watu aina gani? Na yeye ni mmoja, na katika ukute ujumbe anashushiwa, akawa ni katika mtu wa kupata mashaka mashaka. Mwenyezi Mungu kupitia sura ya 9, sura ya 10 aya ya 94 anasema fa in kunta fi shakin mimma anzalna ilaika, ikiwa wewe una shaka kwa hayo tuliyokuteremshia, fasalul lazina yakrauna alkitaba min qablika, waulize wale waliosoma kitabu kabla yako. Faqad jaa alhaqu min rabbika, imekujia haki kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal muntarin, bali usiwe miongoni mwa wenye kutia shaka. Akaulizwa aambiwe awatafute waliosoma kitabu kabla yake. Sura ya 5 aya 82 Mungu anambainishia hao waliosoma kitabu kabla yake, akasema la tajidanna ashada nasi adawati lillazina amanu lyahud wallazina ashraku, utawakuta waliokuwa maadui kabisa kwa kweli Nabii Muhammad na wafuasi wako ni wale Wayahudi wanaoamini Taurati tu, wale waliomkataa Yesu Kristo pamoja na washirikina. Wala tajidanna akrabahum mawadatan lilladhina amanu allazina qalu inna naswala, ila utawakuta walio karibu zaidi na wewe na mapenzi zaidi. Tena imetumika neno mawada, mapenzi ambayo yanapatikanika kati ya mume na mke. Allazina qalu inna naswala, ni wale wanaosema kwamba sisi ni Wakristo.
Taratibu Sheikh, taratibu.
Naam.
Nilikuwa sijafikiria, sijawahi kuwaza katika mtazamo wako huo, ingawa ni mzuri sana.
Naam.
Kumbe Muhammad aliomba pale akasema ihdina siratal mustaqima, uniongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale walioneemeshwa.
Naam. Naam, naam. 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 Ndio.
Kwa Muhammad alijua kuna watu waliopata neema na akawa anaitamani hiyo neema.
Walipata neema. Kana itamani hiyo neema.
Sasa
Naam.
lakini Mkristo kama Muislamu kama nilivyosema, ukiri wake ni kukiri ya kwamba Allah ni mmoja na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Muhammad alieleza chochote kuhusu Yesu kwamba wamkiri na Yesu?
Aha. Nabii Muhammad alijua kwamba nyakati za mwisho yeye hatokuwepo.
Ndio.
Na yeye maisha yake yote aliishi kuwaunganisha watu waelekee katika Kristo, wamtambue Masihi Isa bin Maryam kwamba yeye ndio njia. Kwa hiyo akaacha maagizo fulani, akasema man shahida, mwenye kukiri an la ilaha illa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lao, ana mshirika, wa anna Muhammad, na hakika ya mimi Muhammad Rasulullah, ni mjumbe wa Mungu, wa anna Isa bin Maryam, na hakika ya Isa bin Maryam Yesu Kristo Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatullah, na ni neno la Mungu, alkaha ila Maryam, lililowekwa katika tumbo la mama Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho wa Mungu. Atakayeshuhudia, atakayekiri maneno haya, dakara lijanna, ataingia mbinguni, ataingia peponi.
Hayo maneno umeyatunga au yapo kwenye vitabu?
Yapo Sahih Bukhari, yapo katika kitabu ambavyo kimehifadhi hadithi za Mtume kinaitwa Sahih Bukhari, hadithi 3435.
Ndio. Hadithi namba 3435.
435. Naam. Na vile vile kuna hadithi nyingine katika hiyo hiyo Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana aula nas bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah, mimi ndio mtu wa kwanza, ndio mfuasi wa kwanza wa Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo duniani mpaka mbinguni.
Nani amesema hayo maneno?
Maneno haya ameongea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Muhammad anasema yeye ni mfuasi wa kwanza.
wa Isa bin Maryam au Yesu Kristo katika hii dunia mpaka mbinguni.
Yako wapi hayo?
Hayo yapo katika Sahih Bukhari, hiyo hiyo Sahih Bukhari hadithi ya 3000, bitu yaangalie.
Hii inapatikana Sahih Bukhari hadithi 3443. 3443. Waliohifadhi kitabu hichi hata katika simu zao zile inaweza kupatikanika kabisa, inaonekana.
Kumbukumbu.
Hata kama mimi ukihitaji nikufungulie na kufungulia.
Hiyo Sahih Bukhari inapatikana pia kwenye App Store na Android Store. Unaweza ukadownload mwenyewe hivyo vitabu vya Kiislamu vya muhimu sana.
Naam. Naam.
I say. Kwa hiyo mission yako, ujumbe ulionao ni kuambia Waislamu ya kwamba unapotoa shahadu yako, ukiri wako wa imani, kama unamkiri kwamba Allah ni mmoja, usisahau pia na kukiri kwamba na Yesu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ndio. Ndio. Na ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, ambao yeye ndio njia yetu sisi kufika kwa Mungu.
Na hiyo ndio njia yetu, na kuwakumbusha kwamba hata na Muhammad naye alikiri hivyo ya kwamba yeye ni mfuasi nambari 1.
Kufika kwa Mungu. Alikiri hicho na kuweza kuamini kwamba Nabii Muhammad aliweza kukiri hilo katika ile aya ya sura ya 3 aya 55. Mwenyezi Mungu anasema wa izqala Allah, alisema Mwenyezi Mungu, ya Isa, ewe Isa bin Maryam, inni mutawafika, hakika yangu mimi nitakufisha wewe.
Ngoja ngoja ngoja, ishia hapo, ishia.
Naam.
Unajua unagusa eneo la muhimu sana, kwa sababu mahala ambapo tunatofautiana Waislamu na Wakristo ni kwenye hilo eneo, kwa sababu unafahamu kuna aya inasema wa qaulihim ina qatalna Masiha Isa ibn Maryam, na kauli yao, madai yao kwamba sisi tulimuua Yesu Isa ibn Maryam, inasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, kwamba hawakumuua wala hawakumsulubisha.
Naam. Sasa ndio. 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 Wa maswalabu walakina shubia lahum. Naam. Naam.
Na kama mtu haamini hivyo kwa Wakristo, haamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, manake hawezi akawa Mkristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hilo likoje kwenye Mungu anasemaje kuhusu hilo swala la kifo cha Yesu?
Aha. Unajua kwanza kuna maneno ambayo aliongea Nabii Muhammad ambayo kwa sisi Waislamu hatupati shida kwa nyakati hizi. Mtume alisema, kuna maneno alisema wakati anaondoka, akasema inna baina yadai saa la ayyama yanzilu fiha aljahlu. Kitambo kidogo karibu ya nyakati za mwisho ujinga utatawala. Wayurufa fiha alilmu, elimu ya kweli ambayo hii niliyokuachieni mimi itakuwa imenyanyuliwa. Wayaksuru fiha alharji, na kutokana na huo ujinga na kutokuwa na elimu mauaji yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hili mojawapo la Waislamu kuto kutambua kama Yesu Kristo ndiyo aliyewekwa katika msalaba, ambayo yeye alipigiliwa misumari na damu yake ndio ukombozi wa kwetu sisi, ni katika miongoni mwa kitu ambacho Nabii Muhammad aliona kabisa kitakuwa katika kipindi cha ujinga. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani uweze kuzitofautisha aya hizi mbili, sura ya 3 aya 55 ambayo Mungu anasema inni mutawafika, hakika yangu mimi nitakufisha wewe Masihi Isa bin Maryam. Kwa hiyo hilo ni jukumu la Mungu, alishampa taarifa kwamba yeye atamfisha.
Hebu isome hiyo aya yote kama unayo kichwani.
Anasema hivi, wa izqala Allahu, aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa, ewe Isa, inni mutawafika, hakika yangu mimi nitakufisha, warafiuka ilaihi, na nitakunyanyua kwangu, wa mutahiruka minallazina kafaru, na nitakutakasa juu ya wale waliokufuru, wajailu lazina tabauka, na tutajalia wale waliokufuata, fauka lazina kafaru ila yaumal qiyama, juu ya wale waliokufuru mpaka nyakati za mwisho. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi, kwanza atamfisha. Hilo mwenyewe Yesu Kristo alikuwa analitambua.
Na akasema atamuinua.
Alafu atamnyanyua, warafiuka ilaihi, nitakunyanyua kwangu. Ina maana hii nitakunyanyua kwangu, kwanza utafufuliwa mpaka ile kunyanyuliwa kwenda mbinguni.
Kabisa.
Wajailu lazina tabauka. Ikaendelea ikasema, anasema vile vile kwamba nitakutakasa, wa mutahiruka minallazina kafaru, nitakutakasa juu ya wale waliokufuru. Wayahudi walioamini kwamba kitendo cha kumweka msalabani kama atakufa moja kwa moja wamtangaze kwamba amelaaniwa, kwamba yule si aliyetumwa na Mungu, kwamba yeye Mungu akasema nitakutakasa. Hilo alitofanikiwa.
Na ni kweli baada ya kufufuka walikiri ya kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Ujumbe wa tatu akasema wajailu lazina tabauka, tutajalia wale wafuasi wako watakaokufuata, wale watakaojua njia yako watakuwa juu ya wale waliokupinga mpaka nyakati za mwisho.
Rudia tena kwa aya kanasema.
Akasema wajailu lazina tabauka, tutajalia wale wafuasi wako watakao kufuata watakuwa juu ya wale ambao waliokupinga mpaka nyakati za mwisho.
Hiyo ni aya gani umesema?
Hiyo ni sura ya 3 aya ya 55, ambayo sura inaitwa Surat Al-Imran, ambaye huyu Imran ndo alikuwa babu yake Yesu Kristo, ambaye alikuwa amemuoa bibi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana au Ana.
Al-Imran. I say, Sheikh, asante.
No.
Asante.
Shukrani.
Asante. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya Sheikh. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana.